Jumapili hii ya tarehe 1 ya mwezi wa 9 ni siku ya kilele cha miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshiriki kilele cha miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Sasa nimekuletea video hizi uone kile ambacho ni kwa jinsi gani jeshi hufanya kazi kwa ubora kabisa ili kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama pamoja na mipaka yake. Tazama maonyesho haya.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako sasa ni ndege aina ya Y8 ambayo hutumika kusafirisha vikundi, kudondosha askari wa miamvuli, supply dropping, mfano kwenye majanga yanayosababishwa na hali ya hewa. Imepita kwako na kutoa heshima kwako Mheshimiwa Rais. Asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, onyesho linalofuata sasa na kikosi maalum cha mbwa vita ambacho kinakwenda kutuonyesha ni jinsi gani wanaweza kufanya kazi ya kukamata adui aliyejificha kwa kutumia mbwa vita. Upande wa kusini mwa uwanja kuna mifano ya mwamvuli. Hiyo ni mifano ya majengo ambayo mbwa vita hawa watakwenda kuitumia kama kukagua na kukamata adui. Wanaoshuka ni baadhi ya maaskari na maafisa wakiongozwa na Captain Baltazar Josephat Ngonyani, wakiwa wameambatana na mbwa vita ambao muda si punde walipita mbele yako na kutoa heshima. Sasa wanakwenda kutuonyesha jinsi gani wanaweza kufanya kazi ya kukagua, kutambua na kumkamata adui aliyejificha kwenye majengo. Mheshimiwa Rais, ndege iliyowabeba ni aina ya H225 kutoka kamandi ya Jeshi la Anga ndani ya jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Na baada ya kikundi tu kufika, watajiweka tayari kwa ajili ya kuanza ukaguzi kuelekea kusini mwa uwanja ambako kuna miamvuli ni kama mfano wa majengo. Kikundi hiki Mheshimiwa Rais kinaongozwa na Captain Baltazar Josephat Ngonyani akiwa kama mkuu wa kikundi, akiwa ameambatana na mbwa vita ambao watakwenda kuonyesha jinsi gani wanaweza kufanya kazi ya kumtambua na kumkamata adui aliyejificha kwenye majengo. Baada tu ya kushuka, wanaanza kujiweka tayari, wakiwaandaa na mbwa vita hawa waliopata mafunzo mazuri kabisa ya nidhamu na utii ndani ya jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Makamanda hawa tayari wako tayari kuelekea sehemu ambako kuna isiwa kuna adui. Na Mheshimiwa Rais, ikumbuke tu ya kwamba mbwa vita hawa ndio hao waliopita katika gwaride rasmi la ndani, na ilikuwa ni gadi ya mwisho, wakatoa salamu ya utii mbele yako Mheshimiwa Rais. Baada ya makamanda kujiweka tayari, sasa wanaanza kusonga mbele kuelekea kusini mwa uwanja ambako ndiko kuna usiwa kwamba adui amejificha kwenye majengo. Mbwa vita hao watapewa ishara ya kuanza kuondoka mmoja baada ya mwingine kuelekea huko ambako adui huenda akawa amejificha. Ikumbuke tu ya kwamba mbwa vita hao wana uwezo wa kunusa takriban mita 500 kutoka sehemu ambako adui amejificha. Na baada tu ya kumkamata adui, basi hutoa ishara kwamba tumeshamkamata na kikosi kinaongeza nguvu kwenda kumkamata adui. Tayari ameanza kusogea taratibu. Mafunzo mazuri kabisa mbwa vita hao wakionyesha utii kwa makamanda hao waliongozana nao, Wanasogea kuelekea eneo la tukio. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kamanda anatoa amri kwa mbwa vita huyo, anakagua jengo la kwanza, jengo la pili, jengo la tatu, hatimaye anafanikiwa kumkamata adui. Makofi mengi kwa mbwa vita huyu. Anasema leo siwezi kukuachia mpaka makamanda wafike. Mafunzo mazuri kabisa wanapatiwa mbwa vita hawa. Anasema leo sikuachii, na tayari kikundi kinasogea kwa ajili ya kutoa msaada kwa mbwa vita hawa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mbwa vita hawa wanapatiwa mafunzo hapa hapa Tanzania, na mafunzo haya hufanya tofauti kulingana na mbwa vita hawa na kulingana na jukumu lake. Kwa hiyo kuna mbwa vita wengine majukumu yao ni kunusa tu umbali wa takriban mita 500, na kuna mbwa vita wengine kazi yao ni kukamata, lakini kwenye swala la nidhamu na utii huunganishwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo mbwa vita hawa wana heshima ya hali ya juu na wana utii wa hali ya juu. Baada ya kumkamata, alitoa ishara kwa makamanda na makamanda wakasogea kwenda kumsaidia mbwa vita huyu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tayari kikundi kimefanikiwa kumkamata adui na sasa wanaondoka eneo ambao alikuwa amejificha adui na kurudi kikosini kwa majukumu mengine. Ikumbuke tu ya kwamba mbali na ulinzi na kutambua adui kwenye uwanja medani, mbwa vita hawa pia hutumika katika ulinzi wa sherehe mbalimbali za kitaifa, kufanya doria mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama, na pia hutumika kuhisi hatari yoyote ile. Na hapa leo siku yetu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, mbwa vita hawa wanatumika kutoa ulinzi kuzunguka uwanja na maeneo yote, Mheshimiwa Rais. Na baada ya kufanikisha kumkamata adui, mbwa vita hawa wakiwa wameambatana na makamanda wanaondoka eneo la tukio kwa kutumia magari maalum kwa mwendo wa haraka kupisha kuonekana na adui. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na huo ndio mwisho wa onesho hili la mbwa vita. Na sasa wanapita mbele, wanatoa heshima na kuelekea kwenye majukumu mengine. Asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya onesho hilo lililohusisha mbwa vita kukamilika, onesho linalofuata hivi sasa ni kutoka kikundi maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Special Force maarufu Commando. Mheshimiwa Rais, wanakuja hapa kukuonesha namna wanavyofanya mazoezi mbalimbali ya utimamu wa mwili ikiwemo combat boxing na ufanyaji wa doria mbalimbali za uchunguzi na mapigano wanapokuwa nchini na nje ya nchi katika kutekeleza majukumu yao. Maelezo kwa kina kuhusu vitendo vitakavyoonekana hapa kwa komando hawa yanatolewa na kiongozi wao Captain James David Mkagila. Tahadhari ni kwamba vitendo hivi hufanywa na askari waliopitia mafunzo maalum pekee. Hivyo ndugu wananchi, msijaribu hii nyumbani. Asanteni.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, magari matatu yanayoingia uwanjani sasa yamebeba komando akionyesha vitu tofauti tofauti. Gari kubwa la mbele linaonyesha komando wakiwa katika mazoezi ya utimamu wa mwili au physical fitness.
Magogo waliobeba komando hao yana uzito usiopungua kilogramu 300. Komando wanaonekana wamening'inizwa nyuma ya gari hilo ni mfano wa askari wa mwamvuli anapokuwa hewani baada ya kutoka kwenye ndege. Na mwamvuli huo kitaalamu unaitwa static parachute. Komando wawili waliosimama nyuma ya gari hilo wamevaa miamvuli wakionyesha namna ya askari wa mwamvuli anavyoonekana kabla ya kuruka kutoka kwenye ndege, na miamvuli waliobeba ni maalum kwa kurukia masafa marefu, kitaalamu inaitwa free fall parachute. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, komando wanapokuwa katika majukumu yao mbalimbali huwa wanafanya mazoezi mengi ya utimamu wa mwili. Gari linalofuata linaonyesha komando wakifanya mazoezi ya mchezo wa boxing huku wakiwa katika vazi la kivita. Hii inaitwa combat boxing. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, gari kubwa unaloliona linaongozwa na Captain Edma Mwalongo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, komando wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao ya utimamu wa mwili na ya kivita, huwa muda wowote wanakuwa tayari katika kutekeleza jukumu lolote ambalo linaweza likaja ambalo halikuwahi kutekelezwa au halikuwahi kutegemewa. Askari wawili wanaopita mbele ni mfano wa askari wa sniper au dunguaji. Gari la mwisho linaloonekana ni namna komando anavyokaa katika gari dogo la kimapigano wakiwa kwenye doria mbalimbali, huku wakiwa na mpangilio mzuri wa silaha wakionyesha utayari wao kujibu mapigo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mazoezi yanayofanywa na komando hao katika gari kubwa hili yanaonyesha ni namna gani walivyo na utimamu wa mwili na utekelezaji wa majukumu ya utayari muda wowote ule. Helikopta inayokuja sasa inaonyesha namna komando walivyo na unyumbulifu katika kutekeleza majukumu waliokuwa wanakitekeleza na kwenda kutekeleza jukumu jingine bila kuathiri jukumu mama walilokuwa wakilifanya. Hii inatokea mara kadhaa komando anapokuwa katika majukumu fulani na likatokea jukumu lingine lenye uhitaji wa utekelezaji wa uharaka zaidi, komando hao watagawanyika katika timu mbili na kutekeleza majukumu yote kwa usahihi bila kuathiri kikundi jingine. Na kamba inayotumika hapo kitaalamu inaitwa extraction rope. Hiyo ni kamba maalum ambayo inaweza kumfunga askari yoyote ule na inabeba uzito wa kila engo ya mtu usiozidi au usiopungua kilo 200. Kwa hiyo ndege hiyo itanyanyua askari hao kutoka kwenye gari ambao walikuwa wanaenda kutekeleza jukumu fulani na kuwanyanyua na kuwapeleka katika eneo jingine ili kubalansi matukio. Watakuwa na uwezo wa kutekeleza jukumu walilokuwa wanalitekeleza mwanzoni, na wengine wataenda kutekeleza jukumu jingine ambalo lilikuwa lina uhitaji wa haraka zaidi katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na huo ndio mwisho wa onesho la komando wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.